Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mo Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Cosmopolitan, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1, ukiwa ni mchezo wa sehemu ya maandalizi ya kikosi chekundu wa Msimbazi kuelekea katika ligi ile ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu tunaona siku ya leo umeweza kuchezwa asubuhi ukiwa ni mchezo wa pili wa kirafiki kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba tumetoka kuishuhudia ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kipanga na Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0, na sasa mnyama ameweza kurejea tena katika makali yake mara baada ya kumpiga Cosmo 5G. Mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza sambamba na kipindi cha pili, ambapo tunashuhudia katika dakika ya 14 kupitia kwa Moses Phiri Jenerali aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba akipiga goli la tikitaka. Lakini dakika ya 16 mchezaji Jean Othos Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili, na bao la tatu la Simba limeweza kufungwa na mchezaji Somba Somba Willy Essomba Onana katika dakika 21. Lakini dakika 35 Shomari Kapombe show me the way akaweza kupewa red card mara baada ya kumchezea rafu mshambuliaji wa Cosmo. Kwa hiyo dakika 36 mara baada ya Kapombe kupewa red, basi alimchezea mchezaji wa Cosmo ndani ya box rafu. Kwa hiyo refa akaweza kuamuru kuwa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa dakika 36 na Cosmo wakaweza kujipatia bao la kufutia machozi. Lakini dakika 58 Kramo Aubin, mchezaji ambaye amezaliwa upya, ana moto kweli kweli, anaujua mpira, basi dakika 58 akaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la 4, na dakika 85 kabla mpira kumalizika, Shabani Idi Chilunda akaiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la 5, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba akaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1 dhidi ya Cosmopolitan. Kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kilifanikiwa kuanza golini, alianza golikipa mpya Ayubu Lakred, namba 2 akaanza Shomari Kapombe, huku namba 3 akaanza Mohamed Hussein, namba 4 akaanza Che Malone Fondoh, huku namba 5 akianza Hussein Kaz akichukua nafasi ya Inonga Baka Varane ambaye ameenda kujiunga na timu ya taifa ya Kongo. Lakini namba 6 alianza Mwamba Fabrice Luamba Ngoma, huku namba 8 wake akaanza Sadio Kanouté. Katika eneo la namba 11 alianza Miquissone, namba 7 akaanza Willy Essomba Onana, katika eneo la namba 10 akaanza mchezaji Moses Phiri Jenerali, na katika eneo la namba 9 akaweza kuanza Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kiliweza kuanza, huku wachezaji wa akiba kulikuwa na Abel Israel Mwenda, Kennedy Juma, Hamisi Nasoro Kapama, Mohamed Musa, Kramo Ubini, Jimson Mwanuke sambamba na Shabani Idi Chilunda, ambapo tunashuhudia wale wachezaji ambao wameweza kuitwa timu za taifa kama mchezaji anaofahamika kwa jina Mzamiru Yasin, John Raphael Bocco, mchezaji Kibu Dennis huyu mkandaji, sambamba na mchezaji Clatous Chama, bila kumsahau Henock Inonga Baka Varane na Kennedy Juma wameweza kukosekana katika mchezo huu kutokana na wachezaji hawa Kuwa katika majukumu ya timu zao za taifa sambamba na Sadio Ntibazonkiza, lakini the rest wameweza kucheza mchezo huu wa kirafiki na kumkanda Cosmopolitan bao 5-1. Simba katika kipindi cha pili walicheza pungufu, Kapombe akipewa umeme. Nenda eneo la comment kwa mchezo huu ambao Simba wameweza na kucheza na kushinda bao 5-1. Je, ni kipimo tosha kwa Simba kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Power Dynamos? Nenda eneo la comment hapo. Asante, bye bye.